Ongeza maarifa, ufahamu na uwezo wa fikra zako ndani ya darasa yakinifu hapa hapa AJTC Television.
Mtazamaji wa AJTC Television, ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya, ikiwa leo ni Disemba ya tarehe 7 mwaka 2016, siku ya Jumatano, zikiwa zimesalia takribani siku 24 pekee kabla ya kumalizika kwa mwaka huu. Nitumie nafasi hii kukualika wewe mtazamaji wa AJTC Television ndani ya kipindi cha Darasa Yakinifu, ambapo siku ya leo katika kutoa darasa nimeangazia kuhusu ufugaji wa kuku wa kisasa, na hapa utapata kuwaona na kuwasikia wafugaji wenyewe wakichangia. Naye daktari wa mifugo na muuzaji wa vyakula vya kuku atashiriki nami kwa kutoa utaalamu juu ya mada hii ya ufugaji wa kuku wa kisasa. Pia mtazamaji wa kipindi hiki utapata fursa ya kumshuhudia mzalishaji wa vifaranga na ujuzi na teknolojia anayoitumia katika kuzalisha vifaranga hao. Vilevile sikuacha nyuma watumiaji wa bidhaa zitokanazo na kuku wa kisasa, nikimaanisha nyama pamoja na mayai. Pia mtazamaji, wapo wale wasiotumia nao watachangia katika kipindi hiki cha Darasa Yakinifu, ambapo leo tunaangazia mada inayohusu ufugaji wa kuku wa kisasa. Katika kukuendeshea kipindi hiki, langu jina ni Amani Mbando. Awali ya yote tupate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, kisha tutaendelea.
Hii ni habari njema kwako. Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Arusha Journalism Training College AJTC kinakutangazia muhula mpya kabisa wa masomo kwa ngazi ya cheti na diploma. Hii ni kwa vijana wote waliomaliza kidato cha 4 na cha 6. Chuo kina majengo mazuri yanayokwenda na wakati, kina studio za kisasa za redio na TV kwa ajili ya mazoezi ya vitendo. Kuna hosteli za kutosha kwa ajili ya wanafunzi wa kike na wa kiume kwa bei nafuu kabisa. Huduma ya chakula inapatikana, chakula kizuri kwa bei nafuu kabisa. Au waweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0784769615 au 0715769615 au 0756508071 au 0789508071 au 0713056180 au tembelea tovuti yetu www.ajtc.ac.tz. Nyote mnakaribishwa Arusha Journalism Training College kwa mafunzo bora ya uandishi wa habari na utangazaji.
Asante sana wadhamini wangu Arusha Journalism Training College kwa kutoa mafunzo bora kwa wanahabari pamoja na watangazaji. Muhula mpya wa masomo u mbioni kuanza, hivyo ewe mzazi au mlezi unayefuatilia kipindi hiki cha Darasa Yakinifu, mpeleke mwanao chuoni kwa mafunzo bora. Na sasa mtazamaji, tuanze na mfugaji wa kuku wa kisasa ambaye shughuli zake anazifanya katika eneo linalojulikana kama Olasiti jijini Arusha. Na huyu hapa ni Mama Steven akielezea namna anavyo wafuga kuku hawa.
Mimi ni mjasiriamali na ujasiriamali wangu mimi nafuga, ni mfugaji wa kuku wa nyama. Na hawa kuku tunawachukua vifaranga na tunachukua kwenye kampuni ya Interchick. Katika ufugaji huu changamoto zipo. Kuna changamoto za madaktari, kuwaona madaktari sio rahisi. Daktari aje akutembelee nyumbani kwako, angalie mabanda yako, labda angalie ugonjwa. Ni sisi wenyewe wafugaji, kama mimi natoka labda niende kumtafuta daktari mwenyewe na daktari hawezi kufika kwangu. Kwa hiyo niende kule nimuone daktari, aangalie kuku, aniandikie dawa, nirudi ninunue dawa mwenyewe, nije niwape kuku zangu. Changamoto kubwa ni soko. Soko hatuna. Masoko tunatafuta wenyewe, na hata pengine ukipata soko hatulipi kwa wakati. Utakuta saa zingine mtu anachukua kuku mpaka wauze ndo akulipe, vinginevyo soko hupati. Na saa zingine hata tunarushwa, hatuna masoko ya kuaminika. Yamkini tungekuwa tunapata masoko ya kuaminika, kazi ya kuku sio mbaya, ni nzuri, ina faida tu. Lakini sasa kwa vile masoko si mazuri, hayaaminiki, si masoko yale rasmi kwamba ni soko unaenda unauza kuku unapewa keshi yako, hapo ndipo changamoto yetu kubwa kabisa iliyopo hapo. Na pia bei ya kuku iko chini. Sasa hivi kilo ya nyama ni shilingi 7,000, lakini sisi kuku tunamuuza 6,000. Kwa hiyo bado hiyo ni changamoto kwetu pia wafugaji.
Shukrani sana Mama Steven kwa kutoa mchango wako juu ya mada hii inayohusu ufugaji wa kuku wa kisasa. Na ama hakika ni matumaini yangu mtazamaji atakuwa amepata mwanga juu ya kile tunachojifunza na kujadili kupitia Darasa Yakinifu.
Na sasa mtazamaji, ni wasaa wa kupata mbinu za kitaalamu kutoka kwa Bi Eva Elihuruma ambaye anajishughulisha na uuzaji wa vyakula vya kuku, lakini pia ni daktari wa mifugo.
Kwa jina naitwa Eva Elihuruma Mlemba. Mimi ni muuzaji wa chakula cha kuku pia na madawa ya kuku na mifugo mingine kama ng'ombe, mbuzi na kondoo. Pia tunauza chakula cha kuku cha aina tofauti. Kuna chakula cha kuku cha vifaranga na chakula cha kuku wanaotaga na chakula cha kuku wa nyama. Chakula cha kuku cha vifaranga ni kwa ajili ya kukuza vifaranga. Chakula cha kuku kinachoitwa layers ni kwa ajili ya kufanya kuku watage, kinampa kuku joto, anaweza kutaga kwa wakati. Chakula cha kuku wa nyama ni chakula kinaitwa finisher kwa ajili ya kukuza kuku. Pia tunawashauri wanaofuga. Kuna mtu mwingine anaweza aje hajui kitu, hajui jinsi ya kuwapa kuku chakula. Kwa hiyo tunamshauri jinsi ya kumpa kuku chakula, kwamba ampe saizi gani na ampe kwa wakati gani. Kwenye kuku kuna chanjo za aina mbalimbali, kwa hiyo tunamshauri awape chanjo siku ya kwanza mpaka ya 7 anawapa chanjo, siku ya 14 anawapa chanjo, siku ya 21 anawapa chanjo. Kuku wa mayai wanatumia chakula ambacho kinaitwa layers kwa ajili ya kumpa joto ili aweze kutaga kwa wakati. Na layers inatumika kuku akiwa na miezi 3 ndo anaanza kupewa layers mpaka 4 ili aweze kutunga yai na kuweza kutaga.
Mtazamaji wa AJTC Television, kumbuka kipindi hewani ni Darasa Yakinifu, na leo darasani mwalimu wa darasa ni mimi Amani Mbando, nikisaidizana na walimu wenzangu katika kukuelezea kuhusu ufugaji wa kuku wa kisasa. Na tayari umekwisha shuhudia walimu wawili ambao ni mfugaji wa kuku pamoja na daktari wa mifugo ambaye pia ni muuzaji wa vyakula vya kuku, wakielezea juu ya mada hii ya ufugaji wa kuku wa kisasa. Na sasa mtazamaji, zamu ni ya kwake mzalishaji wa vifaranga akielezea njia wanazotumia katika kuzalisha vifaranga hao.
Huwa tunazalisha kuku jamii ya Israeli, Malawi na Broiler ya Kenya. Na huwa tunatotolesha kwa kutumia mashine maalum inaitwa incubator, ambapo na yenyewe huwa inatumia prosesi zile zile za kuku, kwamba mayai yanakaa kwenye mashine siku 21 ndio vifaranga wanaanza kutoka wenyewe. Na kama mayai ni mazuri, vifaranga huwa wanatoka wengi, lakini kama mayai yamekaa kidogo hayana jogoo, wakati mwingine hayatoki mengi. Na hakuna siku hata moja unaweza ukazalisha mayai ukakuta yametoka yote, lakini yakitoka kwa asilimia kidogo, huwa tunasema hao kuku hawana mbegu, kwa maana kwamba pengine majogoo ni machache, mitetea ndio mingi. Kwa hiyo majogoo yale yanakuwa hayatoshelezi kwenye ile mitetea. Na changamoto ambazo huwa tunakutana nazo kwa wateja, maana pia huwa tunapokea mayai kutoka sehemu mbalimbali. Anapokuletea moja kwa moja anaamini kwamba yale mayai lazima yatoke yote kwa mawazo yake yeye, kwa sababu yeye si hajui kutotolesha.
Ni Elizabeth Nyaki ambaye anajishughulisha na uzalishaji wa kuku wa kisasa kwa kutotolesha mayai kwa kutumia mashine maalum, akifafanua namna anavyozalisha vifaranga hao, mtazamaji wa AJTC Television. Na kwa sasa mtazamaji, ikiwa bado tunaendelea na kipindi cha Darasa Yakinifu na tukiwa karibu na ukingoni, sasa zamu ni ya kwao watumiaji au walaji wa nyama pamoja na mayai yatokanayo na kuku wa kisasa.
Na biashara yangu ni kuuza vyepe nini hapa kama kawaida. Na mengineo mayai nauza hapa, na mimi mayai natumia kama kutumia ndio hivyo, na maana ananipa na mimi kuwapa wenzangu, na mimi ina maana shukrani kama mtu akija kununua kama mayai hapa namuuzia kama kawaida, na mimi natumia kama anavyonisaidia mimi. Ni kitu ambacho cha asili, sio kwamba kinaweza kikanizuru kitu cha mayai. Na maana chips mayai ni chakula ambacho kinakurahisisha kwamba kupika, hata kama ukikaanga tu kwenye jiko hapo na kula haraka haraka, ina maana unafaida kwenye safari zako, hata kama ukiwa umechelewa kurudi nyumbani una kaanga fasta tu ndo unatumia, ili mradi tu kiive, ina maana.
Kwa kweli mimi natumia chips mayai, japokuwa ndo chakula cha haraka haraka tushakizoea na ni wa kuku wao wa kisasa, japokuwa na madhara. Kwa mimi hapa natumia, lakini sijaona madhara yake ni nini. Kuku wa kienyeji hao, na pia na mayai hayo kula na haina shida, ni mazuri. Ni chakula cha kila mtu, yani cha chap chap. Mtu anataka chips mayai unamwandalia mapema, atakula kwa muda wa kati, tofauti na kuingia jikoni kuanza kupika mambo mengine. Lakini chips mayai ni chakula cha chap chap.
Na huwa kikifu mtu. Kweli ni watamu na ni wazuri sana. Ukiona kama hivi hapo wanavutia, unatamani uonje ladha yake ikoje.
Mtazamaji, hao ni watumiaji au unaweza kuwaita walaji wa nyama pamoja na mayai yatokanayo na kuku wa kisasa, wakitoa maoni yao ndani ya kipindi hiki cha Darasa Yakinifu, ambapo leo tunaangazia ufugaji wa kuku wa kisasa. Lakini je, mtazamaji, wasiotumia wana maoni na mtazamo upi? Huyu hapa ni ndugu Peter Godfrey pamoja na Bi Winifrida Mushi wakitoa maoni yao.
Situmiagi nyama na mayai ya kuku wa kisasa kwa sababu nyingi zinakuwa na madhara, kama vile mtoto wa kiume ukiwa ukitumia zile unakuwa kama unaota matiti hivi. Pia kwa watu wengine wote wakila wanakuwa kama wanakuwa na tatizo la kutokuona mbali. Ukiangalia hawa kuku wa kisasa wanakuwa wanakuzwa kwa sindano, angalia ndani ya wiki 2 au 3 ukuta kuku ameshakuwa kabisa anafaa kula. Madhara mengine pia mtu akila anakuwa anapata pressure, pia anakuwa na tatizo la damu. Kwa hiyo mimi situmiagi kabisa hayo mayai ya kisasa wala sili nyama kuku wa kisasa.
Naitwa Winifrida Mushi, ni mkazi wa Arusha. Kuhusu swala la kuku wa kisasa pamoja nyama na mayai yake mimi situmii kabisa, kwa sababu kwanza inasababisha kwanza magonjwa, kwa sababu wale kuku huwa wanakuzwa kwa kutumia dawa. Mtu unapokula unapata magonjwa kama watoto wa kike, unakuta mtoto wa kike anazaliwa na kipara kwa ajili mama wakati ni mjamzito akawa anakula sana kuku wa kisasa, ama unakuta magonjwa ni mengi kama pressure. Hata kwa kaka unakuta mkaka mtu mzima ana maziwa na matiti kama mtoto wa kike. Yote ni madhara yanayotokana na nyama ya kuku wa kisasa.
Mtazamaji wa AJTC Television, ni imani na matumaini yangu kuwa umeweza kupata kufahamu kuhusu ufugaji wa kuku wa kisasa, na waliotoka kuchangia hapo mtazamaji ni Bi Winifrida Mushi pamoja na ndugu Peter Godfrey ambao wao hawatumii nyama na mayai yatokanayo na kuku wa kisasa. Lakini pia mtazamaji, umewaona watumiaji wakielezea namna kitoweo cha nyama ya kuku wa kisasa kilivyo kitamu pamoja na mayai yake. Lakini pia mtazamaji wa AJTC Television unayefuatilia kipindi hiki cha Darasa Yakinifu, umeweza kumshuhudia mfugaji pamoja na mzalishaji wa vifaranga wa kisasa, bila kumsahau daktari ambaye pia ni muuzaji wa vyakula vya kuku alionekana katika runinga yako akitoa darasa juu ya mada hii ya ufugaji wa kuku wa kisasa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji wa AJTC Television, kipindi hiki cha Darasa Yakinifu hakina la ziada, ila kumbuka unaweza kuangalia tena kipindi hiki kupitia chaneli yetu ya YouTube kwa kuandika www.youtube.com/darasa yakinifu 2016. Unaweza kuangalia tena kipindi hiki kwa kuandika www.youtube.com/darasa yakinifu 2016 na kuangalia kipindi hiki na vingine vingi. Mimi ni mtangazaji wako Amani Mbando. Hadi wakati mwingine, endelea kuangalia AJTC Television.
This is a Zitrox Beats.